Tuwe na mkakati wa makusudi wa kuhakikisha kwamba tunafunga ili pengo la kuagiza sukari kutoka nje ya nchi ili tufanye upanuzi wa viwanda vilivyopo, lakini vile vile tuwekeze viwanda vipya ili tuweze kutengeneza ajira zetu za ndani. Kwa hiyo tutakuza ajira, lakini tutaokoa fedha ya kigeni nyingi ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuagizia sukari kutoka nje ya nchi, na fedha hiyo itatumika kwa ajili ya kuendeleza huduma zingine za kijamii. Kwa maana hiyo, kwa maana nyingine nasema hivi, kwa vitu ambavyo tunaweza tukavifanya, tukazalisha ndani ya nchi, vizalishwe ndani ya nchi badala ya kuagizwa nje ya nchi. Hiyo itakuwa imetusaidia kuokoa fedha za kigeni ambazo zingeweza kuagiza bidhaa hizo nje ya nchi wakati sisi tuna uwezo wa kuzizalisha. Mnafahamu tulikuwa tunatumia kiasi gani cha kuagiza sukari kutoka nje ya nchi? Tulikuwa tunatumia zaidi ya bilioni 350. Fedha hizo ni nyingi sana. Wakati huo huo tuna huduma nyingi za kijamii, tuna miundombinu mingi ya kiuchumi ambayo tunatakiwa tuijenge ndani ya nchi ambayo itasaidia kuendeleza uchumi wetu, ambayo inahitaji fedha hiyo. Kwa kuokoa fedha hiyo, ina maana fedha hiyo inaweza ikatumika kwenye kujenga madarasa, inaweza ikatumika kujenga mabarabara, inaweza ikatumika kujenga madaraja, inaweza ikatumika kujenga miradi kama ya Stiegler's Gorge, huu wa Mwalimu Nyerere ambao unajengwa sasa hivi. Mahitaji ya miradi ya namna hiyo bado mingi, lakini inategemea fedha za kigeni. Kwa hiyo tukiokoa fedha hizo zinaweza zikatumika vizuri kwa ajili ya kuendesha miradi ya namna hiyo. Kwa hiyo serikali ikasema tuchukue jukumu hili la kuhakikisha kwamba moja, tunatengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji ili tuvutie wawekezaji wapya watakao kuja kuwekeza kwenye viwanda vya sukari. Lakini pili, viwanda vilivyopo vijengewe uwezo wa kufanya upanuzi mkubwa ili viongeze uwezo wa kuzalisha sukari. Kwa hiyo kwa mikakati hii miwili tulikuwa tunatarajia sasa kwamba nchi inakwenda kuondokana na tatizo la upungufu wa sukari. Na kwenye hili tumefanikiwa vizuri sana. Kwa sababu utaona tangu uhuru tulikuwa na viwanda vingapi? Vinne tu. Tulikuwa na kiwanda cha TPC, tulikuwa na kiwanda cha Kilombero, tulikuwa na kiwanda cha Mtibwa na tulikuwa na kiwanda cha Kagera. Lakini mpaka tunavyoongea hivi sasa hivi, kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa hivi tunavyoongea mwaka huu, tumeongeza viwanda vingine viwili vipya. Kwa maana ya kiwanda cha Bagamoyo ni kiwanda kipya ambacho hakikuwepo, na kiwanda cha Mkulazi kile cha Morogoro ambacho na chenyewe kimeanza mwaka jana mwishoni mwezi wa 12 kuchakata sukari. Japo sukari yake haijaingia sokoni, tutaelezana ni kwa nini, lakini ipo tayari, uzalishaji umeshaanza tayari. Kwa hiyo utaona kwamba ni juhudi kubwa imefanyika ya serikali ya awamu hii ya sita ambayo umeona inavutia sana uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali, sio kwenye sukari tu, lakini na awamu ya tano ambayo na yenyewe iliweka msingi wa kuhakikisha kwamba uwekezaji huu sasa kwenye tasnia yetu uanze na uendelee na uwe endelevu. Uanzishwaji wa viwanda hivyo viwili ni 50% ya viwanda vyote ambavyo tulikuwa navyo katika miaka hiyo mingapi sio ya uhuru tangu tulivyokuwa tumepata uhuru. Tulipata uhuru mwaka 61, si ndio? Mpaka 2016 tulikuwa na viwanda vinne. Lakini kutoka 2017 mpaka sasa hivi tuna viwanda vingine vipya viwili. Si 50% hiyo. Lakini kuna viwanda vingine vipya ambavyo vinakuja, vitaingia hivi karibuni sokoni. Tuna ujenzi wa kiwanda cha Lake Agro ambacho kitakuwa Rufiji. Wanaendelea na uandaji wa mashamba ya miwa na sasa hivi hatua za ujenzi wa kiwanda utaanza hivi karibuni. Lakini tuna kiwanda kingine ambacho kitajengwa Kasulu ambao na wenyewe wako kwenye hatua za kubomoa msitu kwa ajili ya kupanda miwa. Kile kiwanda cha Kasulu Na cha Mkulazi ni viwanda viwili ambavyo vinatarajiwa kuanza kwenye miaka 2026 27 na vyenyewe vitakuwa vimingi. Kwa hiyo tutakuwa tumepata viwanda vingine vinne, kwa maana ya hivi viwili nilivyovisema ambavyo viko kwenye hatua ya ujenzi na hivi viwili ambavyo tayari vimekwisha kuanza uzalishaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwenye tasnia ya sukari tunakwenda vizuri sana. Na nilisema kwa nini serikali imeamua kuchukua hatua hiyo. Nimesema moja ni kuokoa hizo fedha za kigeni, lakini pili kuhakikisha kwamba tunatengeneza base kubwa ya ajira, lakini tatu ni kuboresha maisha ya wananchi kwa maana ya kuwapatia kipato ambacho wanaweza wakatumia kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za maisha ya kila siku. Kwa maana wale ambao wanajishughulisha kwenye kilimo cha miwa, wale ambao wanafanya kazi kwenye mashamba ya miwa, wale ambao wanafanya kazi kwenye viwanda. Lakini tunaposema sukari, sukari inakwenda manufaa yake nje ya shambani na kiwandani kwenye ajira zake, mpaka kwenye mnyororo wa usambazaji. Kuna watu wanafanya usafirishaji, si ndio eh? Lakini kuna watu ambao wanaamka asubuhi bila kuwa na sukari hawezi kufanya biashara yake. Kina mama ntilie, sijui tunajua hilo eh? Mama ntilie akiamka asipokuwa na sukari watu hawanywi chai, si ndio? Lakini yeye hawezi kupata kipato. Lakini sukari inatumika kwenye viwanda vinavyotengeneza juice. Sukari inatumika kwenye viwanda vinavyotengeneza nini? Madawa. Sukari inatumika kwenye viwanda vinavyotengeneza bia, waini. Sukari inatumika kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo ikipotea sukari, maana yake ni kwamba kwenye hivi visekta vidogo vidogo hivi vyote vinaathirika. Lakini hebu niambie, ni watu wangapi ambao wanajihusisha na shughuli hizo ambazo zinategemea sukari? Ni wengi sana, si ndio eh? Na bado kuna watu ambao wanawategemea wale watu ambao wanahusika na biashara ambazo zinaguswa na sukari moja kwa moja. Kwa hiyo tuliona, serikali iliona hilo, ndio sababu ikaona ni vyema tukawa tuna mfumo ambao utakuwa unatuhakikishia tunazalisha sukari ambayo ni ya kwetu, lakini manufaa yale yote yabaki ndani ya nchi. Sasa baada ya kuwa nimesema hayo, tuangalie.